Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu wasikilizaji wetu na watazamaji wetu katika kipindi hichi, biidhnillahi alkarim, leo tena ni siku nyingine ambayo tunayokwenda kuzungumzia kisa chetu katika sehemu ya 16. Lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, nenda ukabonyeze alama ya kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili na wenzako pia wapate kuona na kuweza kujifunza na kupata kisa chenye ladha kilichokuwa kina furaha kubwa ya kuweza kukisikiliza. Lakini bila ya kusahau vile vitabu vinaendelea kupatikana, ni vitabu ambavyo ni vitabu vya dua, kama dua 30 zilizoandaliwa maalum kwa ajili ya watu wale ambao watakaoweza kuvisoma. Lakini ni dua mujarrab kabisa, ni dua muhimu kwa wale ambao wanaotakiwa kuzitumia dua zile. Walillahi alhamdu, twende tukaende kutumia zile dua ili mradi ziweze kutupa manufaa na zitunufaishe ipasavyo. Insha Allah. Kwa yoyote ambaye atakayekuwa anahitajia vile vitabu, basi utatupigia simu kwa nambari yetu ya simu ya 0713 52 19 44. Hizo ndizo namba ambazo utakazotuma salio lako la 1011 kwa ajili ya kupata kile kitabu kwa njia ya PDF. Insha Allah. Sasa twende tukaendelee na kile kisa chetu ambacho tulikuwa tumeishia sehemu ya 15. Leo tunakwenda kudili na sehemu ya 16. Kumbuka kwamba tuliishia pale ambapo Ozi na jeshi lake limefanya uvamizi kwenye nchi ya Mzee Kais na Nairi, katika nchi ya Mzee Kais pamoja na Nairi. Lakini kwa kutumia busara, Mzee Kaisi aliamuru Malilo atekwe ili kuleta mlingano wa kivita. Kitendo hicho kilivunja matumaini ya Ozi, na tena ni matumaini ya muda mrefu kabisa ya kupelekea kusimamisha kwa vita, kwa sababu ilipelekea vita kusimamishwa na kuto kuendelea kwa vita, kwa sababu tayari akizingatia mtu wao naye amekwisha tekwa. Sasa kama kawaida ni kwamba yule Ozi kwa kuwa ameolewa na Ozi yeye ni malkia, ni lazima mume wake awe mfalme. Kwa hiyo kama vile wachungaji vile, mtu ukishakuwa mchungaji basi mke wako anakuwa anaitwa mama mchungaji. Yaani kuna mchungaji na mama mchungaji. Japokuwa sijajua kwamba ikiwa ni mchungaji wa kike alafu yule mume wake anakuwa anaitwa nani? Anaitwa baba mchungaji au anaitwa nani? Hiyo ipo katika mabano, mtaniambia huko katika comment, ndugu zangu, haswa wale wa Kristo ambao tuko pamoja tunafuatilia hichi kipindi. Hebu tuambieni, ikiwa mchungaji mke wake ataitwa mama mchungaji, ni mchungaji wa kiume. Sasa akipatikana mchungaji wa kike, mume wake anaitwa nani? Baba mchungaji au kitu gani? Sisi upande wetu shekhe mke wake anaitwa ni mke wa shekhe tu hivyo hivyo kama kawaida. Lakini hatuna shekhe wa kike sisi, hakuna sheikhati eti akasimama kwamba yeye ndio kiongozi wa msikiti, sheikhati wa kike hakunaga katika Uislamu. Lakini katika Ukristo yupo kiongozi, muongozaji wa kanisa ni Mkristo, yeye ni kiongozi na ndio mchungaji wa Kikristo. Sasa hatujui mume wake ataitwaje, mtatufafanulia katika comment. Sasa hebu tufahamu ya kwamba kitu hichi kimemkathirisha sana, kimemuuzi sana Ozi kwa kubaini kwamba ametekwa nani? Ametekwa Malilo ambaye yeye ndio mfalme baada ya yeye kuwa malkia. Sasa kama mfalme wenu ametekwa na nchi ambayo mnataka kwenda kupigana nao, sasa mnaanzaje kupigana nao wakati tayari huyo mtu wenu muhimu amechukuliwa na ametekwa? Maanake mkipigana nao wao si wanamchinjilia mbali tu, mnakuwa mmefeli. Kwa hiyo ikaakhirishwa ile vita, vita ikaonekana isipiganwe kwa sababu hali ya hatari ni kwamba Malilo ametekwa na ule upande mwingine.
Sasa kumbuka kwamba Ozi bado alikuwa anampenda sana Yusuf Shah. Sababu ya balaa lote hili la kutengeneza mavita makashikashi yote haya yote na yote ilikuwa ni kwa lengo la kuweza kumpata Yusuf Shah. Kwa sababu gani? Kwa sababu tayari Malilo alikuwa tena hawezekani, hashikiki, kashakabidhiwa ubingwa, ugwiji na uganga wa hali ya juu na kuhani wa Ozonia. Kwa hawezekani tena Malilo kukamatika. Ndiyo maana ikabidi huyu dada aanzishe vita kwa lengo la kuweza kumpata Yusuf Shah ili aweze kumdhibiti na apate kuwa mume wake. Japo alikuwa na Malilo, lakini bado akamtaka Yusuf Shah kwa mapenzi yake. Basi Ozi alikuwa ni mwanamke hatari sana, ambaye siku zote hataki yoyote azuie malengo yake. Alikuwa ni mtu hatari kweli kweli, tena mkali. Basi wa kushukuriwa zaidi ni mzee Kaisi, kwani kwa kutumia diplomasia yake iliyotukuka ilisaidia kuponya nchi. Nchi yake ilipona na vita na hakukuwa tena na madhara katika nchi. Hizo ni akili, sio kila kitu utumie nguvu tu na mibavu na minini, hapana. Kuna baadhi ya vitu vinatumika akili tu, mambo yanakuwa sawa. Kwa kifupi ni kwamba vita vilikuwa vimekwisha, sasa ulikuwa ni wakati wa amani. Mzee Kaisi alitaka uwepo mkataba wa kudumu baina ya nchi yake na Ozonia na mshirika wake Ruhani. Kwa sasa mzee Kaisi, tazama katika mkataba mzee Kaisi anatia ugumu wa hali ya juu. Yaani sio kirahisi rahisi tu eti tumwachie Malilo alafu tuwe tumekaa eti mkajipange upya. La. Hapo kinachotakiwa si tutengeneze mkataba, kwa sababu mzee Kaisi alikuwa ni mzee mwenye hekima sana, busara nyingi, akili nyingi. Kwani ilionekana dhahiri kabisa kwamba Ozi ni mwanamke hatari asiyeweza kudhibiti shauku yake ya kumtaka Yusuf, lakini pia ilihofiwa kwamba pindi akiolewa na akawa malkia kamili, huenda tamaa yake ya kupanua himaya ikaongezeka na kuzusha vita vya kichokozi dhidi ya majirani zake, kitu ambacho kingehatarisha sana mahusiano na miamala ya kinchi. Kwamba hata ikitokea huyu Ozi amekwisha muingiza rasmi mfalme, basi bado atakuwa na tamaa ya kuweza kuipiga nchi ya mzee Kais kulingana na kutengeneza madaraka ya kutanua wigo wa kutawala huku na huku kwa mapendekezo yake na shauku zake. Kwa hakika mzee Kaisi aliona sasa ipo haja ya kujenga nguvu upya na ikiwezekana sasa aanzishe uhusiano na nchi jirani yenye nguvu ya Subiani, kwani aliona kitisho dhahiri cha Ozonia na Ruhani ni hao hiyo nguvu ya Subiani. Sasa ikabidi akatengeneza ubesti na ujamaa na nchi ya jirani, nchi ya Subiani. Katika nchi ya Subiani kulikuwa na mzimu ambao ulijulikana kama mzimu wa Janu, ambao majini wa Subiani waliamini kwamba ndiye jini wa kwanza kuumbwa, lakini majini mashetani wao waliamini kwamba jini wa kwanza ni Ibilisi ambaye yeye ndiye baba wa majini wote. Kwa hiyo ilikuwa ni watu wanaamini hivi, wengine wanaamini hivi. Lakini hilo halikuwa ishu. Lakini jambo muhimu kwa mzee Kaisi ni kutafuta nguvu na mwanzo mpya, hali iliyopelekea ampeleke Yusuf Shah na Nairi kwenye mzimu wa Janu, pia wakutane na jini mwanamke kikongwe aitwaye Maimuna, yani Maimuna Ababil, ili awape baraka zake na pia amuimarishe Yusuf na Nairi kwa nguvu za kiganga, ili baadaye wampiku kuhani wa Ozonia na kazi itakayobaki waimarishe jeshi ili kukomesha chokochoko za Ruhani na Ozonia. Kumbuka kwamba Yule ruhani alikuwa ni mtu mkubwa sana, mganga mkubwa sana. Yaani kulikuwa kuna nguvu kubwa sana ya pale kwa ruhani. Kulikuwa kuna nguvu kubwa sana pale kwa ruhani ya kiganga na nini. Kwa kulikuwa kuna vitu ambavyo wao walikuwa hawataviweza isipokuwa sharti waende wakaombe nguvu sehemu nyingine. Basi mzee Kais, Yusuf Shaha pamoja na Nairi waliwasili katika nchi ya Subiani na kupokelewa kwa heshima zote. Kwa hakika nchi ya Subiani ilikuwa ni nzuri sana, japo ilikuwa chini ya bahari, maana ilizungukwa na majabali mekundu pande zote, na ilikuwa na viumbe wa bahari wengi, rasilimali za kila namna, vyote vilikuwepo katika nchi ya Subiani. Japo kulikuwa na joto jingi sana, hilo halikuwavunja moyo. Kumbuka kwamba nchi hii inapatikana katika bahari, na bahari yenyewe ni Bahari Nyekundu, Red Sea. Hapo ndipo inaposemekana ni miongoni mwa makao makuu ya Ibilisi, japo mapokezi mengine yanasema ana kiti cha enzi katika bahari zote saba. Basi walipokelewa na majini warefu wenye mavazi mekundu na meupe ambao idadi yao haikuweza kujulikana, lakini kwa makisio ni kama 700,000. Mzee Kaisi alipodadisi aliambiwa hao ni vikosi maalumu vya taifa ambavyo mara zote hutumwa kwenye mapokezi ya wageni na huaminika kwamba ni fahari ya heshima kubwa sana kupokelewa na vikosi hivyo vya Subiani. Yaani vile vikosi vikikupokea wewe kama mgeni, basi umepewa ufahari wa juu. Wewe ni mgeni mmoja rasmi kweli kweli, ni mgeni wa fahari sana katika nchi yao, ikiwa utapokelewa na wageni kama hao. Maana yake vimetolewa vikosi vikubwa vije vikupokee wewe. Kwa hiyo ni ufahari wa hali ya juu kupokelewa na vikosi hivyo. Basi baada ya hapo kupokelewa na vikosi, wakafanya gwaride. Vile vikosi, gwaride lile lilipita mbele yao kwa heshima kubwa sana, japo wakati kitendo hicho kinafanyika kulikuwa na upepo mkali sana kiasi kwamba wageni walilazimika kushika nguo zao zisije zikawavuka. Zoezi hilo halikuendelea kwa muda mrefu sana, maana lilikatizwa pale alipowasili Maimuna Ababil, huyu akijulikana kwa jina la Maimuna Ababil, ambaye alikuwa amevalia mavazi meupe mchanganyiko na mekundu, akiwa amepanda nyumbu. Tena nyumbu mwenyewe alikuwa ni nyumbu mwekundu, na mkononi kwake akiwa ameshika fimbo ya dhahabu, na alikuwa amesheheni vikuku vya madini ya aina mbalimbali, na nyuma yake kulikuwa na walinzi wenye mapanga ya shaba ambao walikuwa wamepanda wanyama ambao miili yao ni kama farasi, yani wale wanyama ni kama aina fulani ya farasi, lakini vichwa vyao ni vya simba. Anaingia huyu mtu ambaye huyu alikuwa ndio kiongozi maalum kabisa katika nchi ya Subiani, kiongozi mkubwa kabisa anakwenda kuingia. Sasa kumbuka kwamba hapa kuna kitu hapa unaweza ukajifunza kwamba huyu mtu anaingia yule malkia katika huu mji, lakini kumbuka kwamba kukawa kuna upepo mkali sana katika ule mji, upepo ambao uliwafanya mpaka hawa kina Yusuf, maana pale palikuwa pana wageni watatu. Kulikuwa kuna Yusuf, alafu kulikuwa kuna Nair, alafu kulikuwa kuna mzee Kais. Yusuf na mkewe Nair pamoja na mzee Kais, wote hawa walikwenda ugenini katika nchi inayojulikana kama nchi ya Ruhani.
Lengo na sababu za kufika katika nchi hiyo ilikuwa ni kwenda kutafuta ukubwa zaidi na kuweza kuwa na ulinzi mkali. Kumbuka kwamba nchi ya kina Ozi, katika nchi ya Ozonia kulikuwa kuna utawala wa kiumbe anayejulikana kama Ruhani. Utawala huu ulikuwa na nguvu kubwa kiasi ambacho nguvu ya nchi ya kina Nairi ilikuwa ni ngumu sana kuweza nguvu yao. Nguvu yao ilikuwa ni kali sana ya kiganga, pamoja na nguvu ya kiufundi, nguvu ya kijemedari na nguvu ya kivita ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu vita yao wao walikuwa wanapigana kivita kama vita, lakini kwa kutumia ufundi wa nguvu za kiganga. Sasa nguvu hizi upande wa kina Mzee Kais wao walikuwa hawana, lakini kumbuka kwamba wanakwenda kutengeneza sulhu. Mzee yule ametumia akili nyingi ili aweze kutekwa Malilo kwa lengo la kwamba vita ile iakhirishwe, lakini mzee huyu anatambua ya kwamba baada ya kurudi kwa Malilo ile vita haiwezi kuakhirishwa kwa sababu kiu kubwa, kiu nyingi ya huyu Ozi ilikuwa ni kumpata Yusuf Shaha. Basi hiyo ndio ilikuwa kiu yake kubwa. Kwa hiyo watamrejesha Malilo. Kitendo cha kurudi Malilo, nini kitakachofanyika? Wanajua kitakachofanyika sasa ni kumdhibiti vizuri Malilo na kumwekea ulinzi mkali. Hata kama atakwenda tena kuishi Chamanzi, basi ataishi kwa ulinzi wa hali ya juu kiasi ambacho wao wakilianzisha la kuanzisha ni ngumu tena sisi huku katika nchi yetu ya kina Kaisi, ya kina Nairi, kuweza kumpata mtu wa kumteka ili iwe ni komboleo la nchi yetu. Sasa nini cha kufanya? Cha kufanya hatuna tena ujanja, kwa sababu wao watajiweka sawa sawa, watajiimarisha. Ina maana sisi namna tena itakuwa hakuna zaidi ya kupigwa na kuuawa na wao kufanya kile walichokuwa wanakikusudia kukifanya. Sasa hapa njia nzuri na njia nyepesi ya kuweza kufanya ni sisi kutafuta msaada mwingine katika nchi nyingine ambayo itakuwa ina uwezo mkubwa wa kuweza kuizidi nchi ya Ozonia, aidha kuweza kumzidi ruhani wa pale Ozonia. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa hekima na busara na akili ya Mzee Kais, na ndio pale hata katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia ud'u ila sabili rabbika bilhikma, lingania katika njia ya Mola wako kwa hikma, wal mau'izatun hasana, na mawaidha yaliyokuwa mazuri ya kistaarabu ya taratibu. Kwa hiyo hekima hizo, siku yoyote popote pale mtu akiwa na hekima huwa ndio anayeweza kujenga jambo, na sio tu kusuluhisha vitu, bali hata katika biashara ukiwa na hekima, basi wewe ndio utakayekuwa ni mshindi katika biashara yako, na utaweza kuwazidi wenzako kimbinu, na utaweza kuwazidi wenzako kikazi na kibiashara. Lakini hekima inatakiwa kila sehemu, sehemu mbalimbali, sehemu yoyote simamisha hekima, mambo yako yatakuwa sawa, watu watakupenda na utaamiliana vizuri na watu na utaelewana vizuri na watu. Kwa kutumia nini? Kwa kutumia hekima ya hali ya juu. Sasa tazama hapa tunaona kwamba Malilo, tunaona kwamba Mzee Kais yeye ametumia hekima ya hali ya juu sana ili mradi kuweza kutengeneza sulhu baina yake yeye pamoja na nchi ya Ozonia, ambapo Mzee Kais hakuwa anahitaji sana mapigano. Lakini kwa uwezo wa Allah, Mzee Kais alipoingia katika lile kasiri, aidha katika ule mji ambao ulikuwa unapatikana chini ya bahari, lakini mji wenyewe ulikuwa una joto kweli kweli. Joto lilikuwa kali, lakini haikuwa tatizo kwao kwa sababu ni kitu cha kawaida kama viumbe wengine wanaishi. Wao vipi wanashindwa kuweza kumiliki kumudu kuweza kuishi katika eneo hilo? Ikawa haiwezekani wao kushindwa kuishi katika eneo husika. Kwa hiyo wakaingia kwa ajili ya kufanya kile walichokuwa wamekikusudia. Katika mapokezi yao, jambo lingine tena linaleta furaha ni kwamba alipokelewa na kikosi maalumu kile kizito kabisa, kikosi cha mwisho, kikosi ambacho kilikuwa ndio kikosi pendwa, kikosi muhimu, kikosi ambacho ndicho kinachoweza kupokea viongozi wakubwa. Maana yake ni kwamba ukipokelewa na kikosi hicho, basi tambua ya kwamba umepokelewa na watu wakubwa, umepokelewa na kikosi kikubwa na umepokelewa na kikosi kizuri ambacho Ndicho kikosi cha mwisho ambacho kinakupeleka kwa uongozi mkuu, na gwaride likafanyika. Jambo la tatu, kulikuwa kuna upepo mkali kiasi ambacho mpaka wao walikuwa wanahisi ule upepo unaweza ukabeba zile nguo zao. Upepo ni mkali, sio wa kawaida, mpaka ule upepo unavyopuliza wao wanajistiri ile miili yao, wanarudisha zile nguo zao zikae sawasawa, kwa sababu upepo unawachora. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo walikwenda kukutana nayo katika nchi ile. Sasa basi kwa hali kama hiyo, Maimuna kama kawaida yake alipofika pale na kuwasili, na jinsi alivyokuwa amevaa pamoja na watu wake, kwa kweli, kwa hakika walipendeza sana, na wote walielekea kwenye kasri la Ribat. Kasri la Ribat ambalo lilikuwa mkabala na uwanja wa makaribisho. Kwa hiyo kabidi wakaelekea huko. Baada ya kuwapokea basi wale wageni pamoja na Maimuna huyu aliyokuja pamoja na kikosi chake, wakaelekea katika kasri la Ribat ambalo ndilo kasri la makaribisho. Basi Maimuna Abil alipiga makofi mara tatu. Tahamaki, vile vikosi vya majeshi hakuonekana tena, yani havikuonekana tena, yani baada ya kufanya yale makofi pa pa pa, basi vile vijeshi vya vikosi vya wale majeshi vyote vikatoweka baada ya makofi ya yule Maimuna, yani vyote vikapotea, na walinzi wake pia wote wakapotea. Cha ajabu, walijikuta wako kwenye kasri la Ribat, wanakaribishwa kwenye ukumbi wa kikao wakiwa na malkia huyu, wakiwa na Maimuna al-Abil, ndio wamebaki naye pale katika kasri la Ribat, wako wao wenyewe. Sasa wamekaribishwa ili waongee, wamsikilize mzee huyu na Yusuf Shah pamoja na Nairi wamekuja kufanya nini na wanataka kitu gani. Swali la kujiuliza, je, nini sasa kilijadiliwa baada ya kuwepo uwepo huo? Nini kinajadiliwa na watu hawa pamoja na huyu Maimuna al-Abili? Nini ambacho walikijadili? Walipanga kitu gani? Waliombana kitu gani? Na nini walichokubaliana? Insha Allah, nachokuomba ni kwamba fanya jitihada iwezekanavyo, usikose sehemu ya 17, sehemu ambayo itakayokwenda kukupa majibu ya mjadala wao huu ambao wanakwenda kuujadili na kuweza kuzungumza. Inshallah, usiache kusubscribe, kulike, kucomment. Ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundia At-Turiyu al-Ma'ruf kama Uncle K. Walillahi alhamdu. Insha Allah, naomba watu wote tuendelee kufuatilia vipindi vyetu bila ya kusita, kwa sababu vipindi hivi vina mafunzo makubwa na ni mafunzo muhimu ambayo yatakusaidia kwa kiwango kikubwa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.